Ni imani yangu haujambo kabisa, nakaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, niko tayari kukufahamisha yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tukipewa nguvu kubwa na maji ya uhai. Timu ya taifa ya Tanzania inayoenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola mjini Gold Coast nchini Australia imeagwa leo na serikali kupitia kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye ameiasa kupigana kufa au kupona kushinda medali. Taarifa zaidi na Philip Cyprian.
Tanzania itawakilishwa na wachezaji 16 ambao ni wanne wa mchezo wa masumbi, wanne wa mpira wa meza, wawili wa kuogelea na 6 wa riadha. Dr. Mwakyembe amewataka wanamichezo hao wa Tanzania kujua kwamba wanabeba matumaini ya mamilioni ya Tanzania, huku akisisitiza kuwa sasa na kuendelea hakutakuwa na mazoezi ya kuchagua timu za taifa.
Wakilishi wa Tanzania kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa inayokuja hautakuwa kwa mazoea tu, fulani bwana Mwakyembe, au kwa ratiba kwamba alimradi tuonekane tupo. Hapana, bali utakuwa kwa uthibitisho mahususi utakaosimamiwa na wizara kuhusu viwango na ubora wa wawakilishi wetu. Hilo tutalisimamia. Naomba niseme leo, pale tunapoambiwa tumepewa nafasi 50, tusishangae tukapeleka mtu mmoja, na nitatetea hiyo. Tunapopewa nafasi 20 tunasema hatuna mtu, heri tufanye hivyo, pesa iende kusaidia maeneo mengine ya maendeleo katika nchi. Na wapia mwaka huu hatufanyi ubabaishaji kabisa katika hilo swala. Mimi naamini nyinyi mmejiandaa, wengine mlikuwa China, wengine mlikuwa wapi, mmejiandaa kwa nendeni mkaliwakilishe taifa. Nachosema tu mwaka huu na kuendelea, mazoea hakuna. Nishasema hata wakati fulani kwamba hata timu yetu ya taifa kwa mfano ya mpira, wakilishi wao mle ndani tutaangalia vitu vingi, sio kwa mazoea tu, bana yule jamaa yeye yumo tu. No, ni kwa kujituma, kuhangaika. Na ndio maana jana kweli tumepata matokeo kwamba vijana wanahangaika. Lazima uhangaike ku maintain hiyo namba yako, kukaa na hiyo namba, lazima uhangaike. Hii ni Tanzania tofauti, lazima tufanye mambo kisayansi.
Naye katibu wa kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Philbert Bayi ameeleza namna walivyohusika kwenye maandalizi, huku akisikitishwa na baadhi ya wanariadha kukataa kuiwakilisha nchi kwa sababu zao binafsi.
Mheshimiwa Waziri, wachezaji wa michezo tajwa hapo juu walikuwa wanafanya mazoezi chini ya vyama vyao vya michezo, na ilipobaki siku 30 tarehe 1 mwezi wa 3 timu hiyo ilichukuliwa na kamati ya Olympic katika maeneo mbalimbali. Riadha ilikuwa Arusha, ngumi na mpira wa meza zilikuwa Kibaha. Baadhi ya wachezaji kama wa swimming walikuwa mwingine Dubai, mwingine alikuwa Uingereza, lakini mwingine mchezaji wa mita 100 alikuwa Brunei. Kwa hiyo walikuwa kwenye maeneo mbalimbali. Kabla tennis haijaja Kibaha, walikuwa China kwa miezi 2 na siku 20. Waliporudi hapo walifanya mashindano ya majaribio. Kwa hiyo timu hii ya wachezaji 16 na viongozi 10, ikiwa ni pamoja na manager, pengine hakutolewa introduction, ambaye ni Nasra Juma, yuko pale, yeye ndio manager wa timu hii. Walikuwa kambini kwa muda huo. Sababu ya siku 30, Mheshimiwa Waziri, siku 30 sio siku ya kufanya mazoezi. Siku 30 tunazo hapa sisi ni kuhakikisha documentation, nyaraka zote ziko sawa sawa. Kamati ya Olympic Tanzania hivi karibuni tulipokuwa Kilimanjaro, Mheshimiwa Waziri ulikuwepo pale, tulikwenda Arusha kwenye kambi ya Arusha ya riadha. Iligundua baadhi ya wanariadha kutokaa kambini na kutofanya mazoezi na wanariadha wengine kwa sababu ya kufanya mazoezi katika kambi yao na mwalimu wao wa klabu. Mmoja wa wanariadha hao alipoulizwa sababu za kutokukaa kambini, alijibu kwamba alikuwa anaumwa. Lakini baada ya kudadisi zaidi, Haikuwa ni kweli, kwa sababu alikuwa anafanya mazoezi, pengine kujiandaa kwa mashindano mengine. Hakuwa na kweli aina yoyote. Na katika kikao hicho kulikuwa na watu wa riadha, kulikuwa na watu TOC tulikwenda pale, kulikuwa na walimu, kulikuwa na vyama vyenyewe vilihusika pale. Kwa kweli ilionekana kwamba kulikuwa na udanganyifu kwa upande wa mwalimu pengine pamoja na mchezaji mwenyewe. Inawezekana wanariadha wengi wanakwepa kuwakilisha nchi katika mashindano kama haya, pengine kwa sababu ya mialiko yao binafsi. Sasa basi sisi tuiachie serikali kama kamati ya Olympic, kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Hawa ambao wanakwepa kwenye kushiriki kwenye mashindano ya kitaifa bila sababu, kuna wengine inawezekana wana sababu, lakini bila sababu, ninaomba tu hatua kali zichukuliwe.
Ukafikia wakati wa Dr. Mwakyembe kukabidhi bendera ya taifa kwa nahodha wa timu ya Tanzania.
Kiongozi wa timu yetu inayokwenda kwenye mashindano ya riadha ya Jumuiya ya Madola Australia, na kukabidhi bendera hii ya taifa ili iwakumbushe nyie wote kwamba mnawakilisha Watanzania zaidi ya milioni 50 katika michezo. Kwa hiyo matumaini yetu, matarajio ya Watanzania wote ni kwamba mtajituma kwa kadiri ya uwezo wenu, mtaweka mbele uzalendo, mkijua kwamba huku nyumbani Watanzania wote wanaoombea na wanatarajia matokeo mazuri. Kila la heri.
Mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka 2018 yanahusisha michezo mbalimbali, yanatarajiwa kuanza Aprili 4 hadi 15 mwaka huu.
Kesi ya kutakatisha fedha inawakabili vigogo watatu wa zamani wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, aliyekuwa Rais Jamal Malinzi na aliyekuwa katibu mkuu Mwesigwa Celestine na Nsiande Isawafo aliyekuwa masibu itasomwa rasmi Aprili 11 mwaka huu baada ya upelelezi kukamilika. Tupate taarifa kamili.
Kukamilika kwa upelelezi huo kumebainishwa na wakili wa upande wa mashtaka Leonard Swai, ambaye pia akaiomba mahakama ipange tarehe nyingine ili watuhumiwa wasomewe maelezo ya awali ya kesi hiyo, yani preliminary hearing. Kauli ya kukamilika kwa upelelezi imeonekana kuwafurahisha watuhumiwa hao ambao walitoka nje ya ukumbi wa mahakama na kurejea mahabusu wakiwa na bashasha kiasi. Si tu watuhumiwa, pia ndugu jamaa waliofika mahakamani hapo walionekana kufurahia hatua hiyo, wakiamini sasa kesi itaanza kusikilizwa ili mbifu na mbichi zifahamike. Jamal Malinzi aliyekuwa rais wa TFF, Mwesigwa Celestine katibu mkuu, na Isinde Isawafu Mwanga walipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Juni 29 mwaka jana, wakikabiliwa na makosa 28 ikiwemo kosa la kutakatisha fedha kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 800.
Wanachama wa Yanga tawi la Manzese jijini Dar es Salaam leo wamefanya mkutano kujadili changamoto mbalimbali zinazohusu klabu yao, hususan kushuka kwa mwamko wa mashabiki kwenda kushangilia timu yao inayoshuka dimbani kwenye mitanange ya ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam Sports na mashindano ya kimataifa. Mkutano huo umehudhuriwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Yanga Dismas Ten, ambaye amepata maoni ya wanachama hao wenye uchu wa kuiona timu yao ikitoa ubingwa mara nne mfululizo wa VPL, ingawa inakabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa watani wao wa jadi Simba wanaongoza kwa idadi ya magoli. Katibu wa matawi ya Yanga Tanzania Boaz Ikupilika ametumia mkutano huo kuwaasa wanachama kulipia kadi zao kupitia mfumo mpya ambao umetangazwa na klabu.
Naamini kazi inayofanyika tunaiona. Wanayanga tulikuwa tunakwenda uwanjani tunajaa, historia ilikuwa kubwa. Miaka yote Yanga ndio ilikuwa inaongoza kwa mapato. Naamini bado nafasi tunayo. Yanga inaongoza kwa kila kitu, mapato na vikombe. Yanga ndiye baba wa mpira Tanzania. Siku zote bingwa ni mmoja. Huwezi kuwa na mabingwa wawili kwenye nchi. Yanga ndiye bingwa, na ubingwa huu bado sisi tunauchukua. Naomba mtambue kwamba Tuna majukumu ambayo sisi kama viongozi, kuna majukumu ya kama mshabiki na kama mwanachama. Naomba niombe wana Yanga wote ambao ni wanachama wa Yanga walipie kadi zao. Wanachama wa Yanga Afrika wote walipie kadi zao, wawe tayari kwa yale ambayo wataelekezwa hapo baadaye na uongozi. Pia wana Yanga wote ambao wataingia kwenye mfumo wa hizi kadi, kulipia kadi au wanataka kujiunga na kadi, watambue tuna kadi na fomu mpya za jinsi ya kupata kadi zimetoka, ziko pale klabu. Kama matawi, tunaomba mtembelee ofisi ya katibu mkuu mpate mwongozo.
Tukitokea huko kwa wanajangwani, twende tukapate maji ya uhai, alafu tutarejea kuendelea na mshike mshike viwanjani. Bado endelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah. Mchezaji wa klabu ya Azam FC aliyopo kwa mkopo Singida United, Mudathir Yahya Abbas amelalamikia mgogoro wa kisheria juu ya mkataba wake kuwa umechangia kushusha kiwango chake kiasi cha kushindwa kung'aa akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Mgogoro unaomkabili Mudathir unatokana na kuisha kwa mkataba wake na klabu ya Azam FC, hivyo kujikuta akikosa uhalali wa kuendelea kuwepo Singida United na kujikuta akikaa benchi.
Najua mpira ni mchezo wa nafasi. Kipindi kirefu hapa nafasi yangu kidogo ilikuwa imetetereka, ndio maana
Ya, umezungumzia kipindi kirefu kutetereka, lakini ni unazungumzia kwenye klabu labda, na klabu yako ya sasa Singida United umesema kwamba wanashindwa kukutumia kwa sababu mkataba umeisha na Azam FC na wewe unashindwa kucheza kwa sababu hiyo huna mkataba. Hilo mmeongea nini kwa maana kwamba labda kutengeneza mazingira ya mkataba hapa ili upate nafasi?
ndio mpaka sasa hivi nimewachia wao hilo swala, nimewachia upande wa Azam na upande wa Singida, ndio hapo wanataka kulitatua hilo swala.
Lakini wewe na Azam mkataba umeisha, kwa hiyo sio mchezaji tena wa Azam. Unaweza kubaki na wao ukasaini mkataba mfupi ili malize ligi alafu muongee baadaye.
Inawezekana yote hivyo, kwa sababu malengo yangu mimi ni kucheza ligi ili nipate nafasi kama hivi timu ya taifa nipate nje kucheza vizuri, kwa sababu mchezaji ni mechi. Kila unapocheza mechi mchezaji unabadilika, kila unapocheza mechi unabadilika. Kama ile mechi ya Benin ilikuwa nishakutana na mechi nyingi, nikaja kukutana na Benin nikaonyesha ambacho ndio nacho. Kama sasa hivi mechi mbili hivi nilikuwepo tu, nimekaa nyumbani nafanya mazoezi kwa sababu mechi ndio kila kitu, fitness mechi.
Mkataba wa Mudathir Yahya na Azam FC ulimalizika tangu Machi 5 mwaka huu, hivyo kushindwa kuitumikia Singida United katika michezo miwili dhidi ya Ruvu Shooting Machi 7 na dhidi ya Ndanda FC Machi 11. Malalamiko ya Mudathir yameifikia Azam FC ambapo afisa habari wao Jeffrey Idi Maganga amesema klabu hiyo haina tatizo na mchezaji huyo, kwani wao walikuwa tayari kumwongezea mkataba, lakini alikataa. Hivyo wanamtakia kila laheri na wamemtaka kwenda kuchukua barua ya kumalizana naye endapo atahitaji.
Azam Football Club kwa sasa ni kwamba mchezaji Mudathir ni free agent player, hana mkataba na Azam, yuko huru. Kwa hiyo kwa utaratibu huu ambao tayari umeshafanyika ni kwamba Azam haitoendelea tena na Mudathir, na kwa sasa ni kwamba inamtakia kila la heri katika maisha yake na career yake ya soka, kwa maana kwamba sisi tumemtumia, Singida nao wamemtumia, lakini bado ni mchezaji kijana, ana uwezo na ana uwezo vile vile kuhitajika na vilabu zaidi, aidha iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Utaratibu wa mchezaji kwa maana ya kupewa barua huwa hauna obligation za aina yoyote. Ni swala tu la mchezaji kuja kwenye club na kuchukua barua yake na kuwa nayo. Of course that's the release letter. Release letter ni mchezaji pale anapohitaji aipate, lakini kama mchezaji mwenyewe anaona release letter haina umuhimu kwake na tayari ameshakuwa free, anaweza kwenda kokote, yeye anaweza akaendelea, lakini release letter kama anahitaji ipo na atapatiwa, hakuna tatizo lolote.
Timu ya soka ya Njombe Mji imesema pamoja na kupangiwa ratiba ngumu ya michezo ijayo, wapo tayari kukabiliana nayo ili kuendelea kutunza heshima ya klabu yao. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Msemaji wa timu ya soka ya Njombe Mji Hassan Macho amezungumza na kipindi hiki na kueleza mambo kadha wa kadha ambayo kikosi kinapitia, lakini pia kuhusu mwenendo mzima wa ratiba ya mchezo.
Ndani ya siku 17 tucheze mechi 5. Hatuna ndege sisi, hatujamiliki miundombinu. Jiografia ya Tanzania nafikiri hakuna asiyeijua.
Ukisema sijui kanuni tumetumia sijui masaa 72, masaa 72 FIFA wakati wanapitisha pale walikuwa wanaangalia miundombinu. Mtu kutoka London kufika Hispania kwa ndege ni masaa mangapi? Sawa, sisi hatuna uwezo huo. Lakini hawa watu hawaangalii hivi vilabu vidogo kiuchumi wako katika hali gani. Yaani wao wanachokiangalia ni matakwa yao wanavyotaka wao basi. Lakini hatuna namna. Tuta participate kwa sababu tupo katika mashindano na timu ni ya wana Njombe. Lakini tunaumizwa na hilo.
Na hapa anaelezea mchezo ujao watakaocheza na timu ya Stand United katika mchuano wa shirikisho la kombe la Azam.
Nani? Hamna huyo. Sasa timu imeondoka leo alfajiri kwa sababu ilikuwa iondoke jana mapema tu, lakini ikabidi tusitishe kwanza kuangalia msimamo au ushauri wa TFF tulivyokuwa tumeuomba ungefanywaje, lakini hatukupewa hata ushirikiano wala hatukujibiwa chochote. Tulikaa kimya tu. Palikaa kimya, maana yake ni kwamba walijua walichokifanya kwamba ni makusudi. Lakini sisi timu imeondoka leo kwenda Shinyanga, imeondoka alfajiri ya leo, na hivi sasa ninavyoongea na wewe iko njiani inaenda kana kikosi kamili kama kilivyopangwa, kwa sababu mashindano yote ni ya muhimu. Tulihitaji tupate FA, tulihitaji tupate nafasi ya kutoshuka daraja, lakini yote yote kwa yote tutapambana.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports.
Shukrani sana kwa kuwa nami kuanzia awali kabisa, kupitisha tu katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nikuache tu na Jamai Raja kupitia Azam 2 punde tu baada ya kukamilika kwa mshike mshike viwanjani, lakini pia Wednesday Night Live na Patrick Nyembera. Ni usiku wa vitasa tu, mabondia wakitambiana kuelekea katika usiku huo wa tarehe 6 April mwaka huu. Kwa sasa usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.